Anasema fastaqbalatuhuma hadiyatun min labanin ila rasulillah, wakakutana huko mbele walipokuwa wanaondoka zao, wakakutana na zawadi. Zawadi hiyo sio kama ilikuja yenyewe, yani walimkuta mtu kabeba zawadi. Zawadi ya nini? Min labanin, zawadi ya maziwa. Na Mtume alikuwa akipenda maziwa alayhi salatu wassalam, na ndio maana ile siku anakwenda kwenye Isra na Mi'raj aliwekewa pombe, akawekewa maziwa, anakirimiwa mgeni, karibu Muhammad, pombe na maziwa. Akachagua maziwa, akaambiwa ikhtarta alfitra, umechagua fitra, maziwa ni fitra. Ungekunywa pombe wangelewa sana umma wako. Sheikh anasema haja kunywa pombe watu walewa mpaka wakojoa. Vipi angekunywa pombe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fabatha fi atharihima, akatuma au akaagiza fi atharihima, yani baada ya kuondoka kwao. Fi atharihima au kwenye riwaya fi ithrihima, ithrihima manake aqibahuma, baada ya kuondoka kwao. Akamtuma mtu kwamba niitie wale waliondoka wale, kaniitie Usaid bin Hudair na Abbad bin Bishr. Wakaitwa wakarudi. Fasaqahuma, Mtume akawanywesha yale maziwa. Kwa nini? Wanasema khafa alaihima an yahzana. Alifanya hili tukio bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichelea wasije wakaingiwa na huzuni, wayatakaddara haluhuma, na hali yao ikachafuka, kwamba tumesema ile maneno Mtume akakasirika, sisi tumefanyaje sisi? Bora tusingesema bora tusingemwambia bwana Mtume ile maneno. Subhanallah, Allahu akbar, sisi tufanyeje sasa? Kwa Rasul akawafanyia haya kuonesha kwamba yeye hanalo ile jambo, limeshamalizika pale pale. Haweki yeye, anaghadhibika inapochafuliwa sharia, halipizi kisasi kwenye nafsi yake yeye kama yeye, la, haiko hivyo. Ndio maana yule mwanamke aliyelia kule makaburini, Mtume akapita alayhi salatu wasalam akamwambia ittaqillaha wasbiri, mama muogope Allah kwa haya uyafanyayo hapo. Yaani uko kwenye makaburi alafu unalia kwa sauti, ittaqillaha wasbiri, kuwa na subra. Yule hakujua kwamba anayemwambia haya ni nani, akamwambia ilaika anni, niondokee, fa innaka lam tusab bi musibati, wewe hujapatwa na msiba wangu. Mpokezi wa hadithi anasema walam ta'rifuhu, wala hakumjua kwamba huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaondoka. Mtume akaondoka, yeye ndiye kiongozi wa umma. Baada ya kujua yule mama kwamba yule aliyemwambia yale ni Rasul alayhi salatu wasalam, ndiyo mpaka nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hakukuta walinzi kwenye nyumba yake. Kwa hiyo kufika kwa lengo la kutoa udhuru, akamwambia Rasul, lam a'rifka, mimi sikukujua kama ni wewe ya Rasulullah. Anatoa udhuru kwa yale maneno aliyomwambia, lakini Rasul alayhi salatu wasalam yale maneno akayapiga na ukuta, kana kwamba hakukuwa na kitu kimetokezea. Alichomwambia tu, innama sabru inda sadamati alula, subra yenye malipo ni ile inayoonekana pale tu unapogongwa na mtihani, pale pale ionekane subra yako, ndiyo subra inayotakikana. Kwa maana hakumwambia usijali maneno yale, maneno ya kawaida tu, usijali, mimi nakusamehe tu. Kamwambia maneno mengine, yani yule anakuja kwamba udhuru, sikukujua kadha, Akamwambia subra yenye malipo ni pale unapogongwa mwanzoni tu mwa tukio, ndio subra inatakikana, sio wewe umekwenda huko umeshasema na nini. Kwa hiyo hakumpatiliza kwa yale maneno aliyomwambia kwamba niondokee, hujapatwa na msiba wangu. Ina maana gani? Hajipatilizi yeye kama yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri hapo? Na hivi hivyo tunatakiwa sisi tuwe. Yaani kuna mtu anakuattack wewe kama wewe, wewe kama wewe, huyu hivi wewe. Kaizungumzia sharia, kanizungumzia mimi, kanizungumzia mimi, potelea mbali. Akileta bid'a nitasimama, akizungumza kufuru nitasimama. Tumeelewana vizuri eh? Haya ndio yanatakikana. Fasakahuma, akawanywesha maziwa yale. Fadhananna annahu lam yajid alayhima, ndipo tukadhani, na baadhi ya wakati hutajwa dhana na hukusudiwa yaqini. Kwa tukayaqini kwamba mpaka amefanya vile hakuwakasirikia. Fadhananna, tukayaqini annahu lam yajid alayhima, ya kwamba hakuwakasirikia, hakuwaghadhibikia, ndio maana akafanya vile. Kwa hiyo pia Rasul alayhi salatu wasalam katika hadithi hii inatujulisha kwamba alikuwa na tabia za kuchunga hisia za watu, hisia za watu. Na hili linaingia kwenye orodha ya makarim akhlaqihi, utukufu wa tabia zake alizokuwa nazo. Na ndio maana Allah akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Hadithi amepokea al-Imam Muslim na al-Imam Abu Awana na al-Imam Abu Dawud, na lafudhi ya hadithi hii ni lafudhi ya Abu Dawud, wa hadha lafdhuhu. Mas'ala ya 15, kafaratu man jamaa al-haid, kafara ya mtu aliyemjamii na kumwingilia aliye na hedhi. Anasema al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala, man ghalabathu nafsuhu, yule aliyezidiwa na akashindwa, nafsi yake imemghilibu, ameghilibiwa na nafsi. Faata alhaidha, akamwendea mwenye hedhi, qabla an tatatahhara, qabla an tatahhara, sawa, an tatahhara, te moja imeondolewa hapo takhfifan, wa ila inafaa kusema an tatatahhara. Qabla an tatatahhara au qabla an tatahhara min haidhiha, kabla ya kutaharika kutokamana na hedhi yake, hajaoga au hedhi yake haijakwisha. Fa alayhi an yatasaddaqa binisfi junayh dhahabin iklizi takriban. Fa alayhi, ni juu yake, an yatasaddaqa binisfi junayhi dhahabi iklizi, atoe nusu junaihi dhahabu ya Kiingereza takriban, kwa makadirio, au rubiha, au robo yake, robo ya nusu junaihi dhahabu ya Kiingereza. Tutaona katika maelezo insha Allah. Lihadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, wa ushahidi wa hadithi Abdullah ibn Abbas an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, fi alladhi yati imra'atahu, kuhusu hukumu ya yule mtu ambaye amemwendea mkewe, wa hiya haid, ilhali yupo kwenye hedhi. Alisemaje Rasul alayhi salatu wassalam? Qala, alisema yatasaddaqu bidinarin, atoe sadaka kuwapa mafukara na maskini sadaka ya dinari moja, au nisfi dinarin, au nusu ya dinar. Dinari ni pesa ya dhahabu walikuwa wakiitumia zama zao.
Ni sawa na dinari 75 ya Kikuwaiti leo hii. Wengine wamekadiria wamesema dinari moja ni sawa sawa na gramu 4 na robo ya dhahabu. Ndio dinari moja, gramu 4 na robo. Kwa hiyo ukitaka kujua thamani yake unaulizia kwa masonara kwamba gramu moja ya dhahabu shilingi ngapi? Yuko hapa ambaye kapewa mahari ya dhahabu, atuambie katika nyinyi wanafunzi. Yuko aliwahi kuambiwa mahari ya dhahabu, tujue alinunua kiasi gani, dinari nini, inaitwaje ile gramu moja? Hamna hapo. Wanawake huko anayefahamu kwamba gramu moja shilingi ngapi mara ya mwisho amenunua au amenunua mama yake au nani yake, atuambie. Naam, gramu moja 410,000 bei ya jana, 410,000 kwa bei ya jana. Kwa haraka yako tu ya kuingilia mwanamke kwenye hedhi, 410,000 gramu moja. Tumezungumzia gramu ngapi? 4 na robo. Hebu angalia vizuri hiyo hesabu. Mimi mara mwisho gramu naulizia ni amba 200,000 na something. Laki ngapi?
410,000, 420,000 kwa gramu.
Gramu moja 400,000. Maana yake gramu 4 inakuja ngapi? Naam. Milioni moja
742.
laki saba. 1,782,000, 42.5. Haya yote ya nini? Hii si mahari kwenda kuoa mke huko bara. Wewe utoe kafara tu kwa kuingilia mwanamke kwenye hedhi. Yatasaddaqu bidinari, hiyo tunazungumza dinari moja au nusu ya dinari. Kwa hiyo nusu yake itakuwa ngapi? Nusu ya hiyo pesa uliyotaja hapo. 200,000. Tuzungumzie dinari moja kamili. Yaani gramu 4 na robo ni dinari moja. Nusu yake
871,000.
871,250. 872,000.
71,000.
71,250. Zikutoke hizo pesa. Hiyo ni nusu ya dinari. Kwa nini? Kamuingilia mkewe, alikuwa ana haraka, ameshindwa kusubiria siku mbili mkewe atohariki. Kwenye hashia chini kabisa, qultu, nimesema wala'alla at-takhayyira baina ad-dinari wa nisfi ad-dinari, na huenda ikawa kupewa khiari baina ya kutoa dinari kamili au nusu ya dinari, yahudu ila hali almutasaddiq, hilo hurejea kwa hali ya mtoa sadaka, hali yake kiuchumi, min alyasari, ikiwa ni wepesi, au dhiq, au dhiki, ikoje, ana wasaa au hana wasaa? Kama ana wasaa atoe dinari kamili, hana wasaa atoe nusu. Sheikh anasema hivyo. Kama sarrahat bidhalika ba'd riwayat alhadith, kama sarrahat bidhalik ba'd riwayat alhadith, kama ambavyo baadhi ya riwaya za hadithi zimeweka wazi hilo. Wa in kana sanaduhu dha'ifan, hata kama sanadi zake zitakuwa ni dhaifu. Wallahu a'lam. Mas'ala ya 16 anasema rahimahullah, Ma yahillu lahu min alhaid, yale aliyohalalishiwa mume kwa mkewe mwenye hedhi. Wayajuzu lahu an yatamatta bima duna alfarji min alhaid, wayajuzu lahu, na inafaa kwake yeye, an yatamatta, kustarehe, bima duna alfarj, kwa vile ambavyo ni kinyume na utupu, min alhaid, kutoka kwa mke mwenye hedhi. Anaruhusiwa kutamata na kustarehe na mwili wake ukitoa tupu, bima duna alfarj. Wa fihi ahadith, na katika hili zimekuja hadithi. Al-awwal, hadithi ya kwanza, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wasna'u kulla shay'in illa an-nikah, fanyeni kila kitu kwa wanawake katika hali ya kustareheka nao, illa nikah, isipokuwa kuwaingilia. Athani, hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha, imepokelewa kutoka kwa Aisha Allah amridhie, qalat, amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yaamuru ihdana, anamuamuru mmoja wetu sisi wake zake, idha kanat haida, anapokuwa katika hedhi, antatazira, avae izari. Izari kwa wanawake ni kama vile kusema rinda, rinda au huko wanaita gagulo, amevaa gagulo. Thumma yudaji'aha, kisha thumma yudaji'aha zawjuha, kisha anatamatta naye mumewe, yudaji'uha. وقالت مرة ثم إذا كانت أن تتزر ثم يضاجعها زوجها، وقالت مرة يباشرها kwa sababu ya an iliyotangulia nyuma. Mudajaa ni kulala naye, kulala. Thumma yudaji'aha zawjuha, kisha kulala naye mumewe, kwa maana hustareheka naye, ndio kusudio lake. Na kwenye sehemu nyingine waqalat marra, na mara nyingine alisema yubashiraha, anamfanyia mubashara, kumkumbatia, kumbusubusu, kumpetipeti huku na kule, ili mradi kwamba kutamatta na kustareheka naye, ndicho kilichokusudiwa hapo. Chini kwenye namba 2 hashia fi nihaya, kwenye kitabu cha Nihaya cha Ibn al-Athiri kinaitwa An-Nihaya fi Gharibi al-Hadithi wal Athar, anasema arada bil mubashara al-mulamasa. Aliposema yubashiruha, anakusudia ni kumpapasa papasa na kumgusagusa, al-mulamasa. Wa asluhu min lamsi bashrati ar-rajuli bashrata al-mar'a, na asili yake ni kugusa ngozi ya mwanamume kugusa ngozi ya mwanamke, na huja maana ya kumwingilia kadhalika katika maana zake. Na kumwingilia hapo maana yake ni kumwingilia sehemu isiyokuwa ya haramu, kwa maana mwisho wa yote ni ruksa yeye akamaliza safari yake, mwanamume akamaliza safari yake kupitia sehemu za mke wake, ukitoa sehemu zisizofaa zile mbili, hedhi na dubur. Kwa sehemu nyingine mwanamke anaweza akamridhisha mumewe. Athalithu, hadithi ya tatu, an baadhi azwaji nabii, kutoka kwa mmoja wa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalat, amesema, inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana alikuwa, idha arada min al-haid shay'a, Anapotaka chochote kutoka kwa mwanamke mwenye hedhi, alqa ala farjiha thawba, humwekea nguo juu ya utupu wake, humwekea nguo, humziba na kitambaa juu ya utupu wake. Thumma sanaa ma arada, kisha hufanya atakalo. Akhrajahu Abu Daud. Sheikh anasema wasanaduhu sahihun ala sharti Muslim. Kwa haifai kuingiza kamba kwenye kisima ikiwa kimechafuka, lakini juu yake ukiwa umemudu na usighilibiwe na nafsi yako, hakuna ubaya katika hali ya kutamataa. Kutamataa ni kustareheka, kustarehe. Masala ya 17, jawazul azli, kufaa kufanya azli. Na azli maana yake ni kuchomoa ala ya kiume kutoka kwenye ala ya kike wakati ala hiyo imekaribia kumwaga maji ya mvua. Hiyo inaitwa azli. Wayajuzu lahu an ya'zila anha ma'ahu, na inafaa kwake yeye mwanamume an ya'zila anha ma'ahu, kuyakengeusha maji yake kutokamana na mwanamke huyo yasimpate sehemu yake hiyo. Maanake kuchomoa akamwaga nje huko. Wa fihi ahadith, na katika hili zimekuja hadithi. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Jabir, imepokelewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu. Qala, amesema Jabir, kunna na'zilu wal Qur'anu yanzilu, tulikuwa tukifanya azli ila hali Qur'ani inashuka. Kwenye riwaya, lau lingekuwa hili limekatazwa tungekatazwa na Qur'an. Lau kana hunaka shay'un yunha anhu lanahana anhu alquran. Anajenga hoja hapo kwamba sio haramu, hata kama ni tunafanya mafichoni, tuko na wake zetu, lakini anayeshusha Qur'an anatuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwaya, na imekuja katika mapokezi, kunna na'zilu, tulikuwa tukifanya azli ala ahli rasulillahi, zama za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Fabalagha dhalika nabiy Allah, habari hiyo ikamfika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, falam yanhana, hakutukataza. Ingekuwa ni batili, mtume hanyamazii batili alayhi salatu wassalam. Na hadithi imepokea Imam al-Bukhari na Muslim, na riwaya ya pili ni ya Muslim. Pia ameipokea al-Imam an-Nasa'i na al-Imam Tirmidhi na amesahihisha, na al-Imam al-Baghawi katika hadithi Ali ibn al-Ja'd. Athani, hadithi ya pili ya kujuzisha kufanya azli, an Abi Sa'id al-Khudri, imepokelewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri qala, amesema jaa rajulun ila rasulillah, alikuja bwana mmoja kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema inna li walidatan, hakika mimi nina kijakazi, kijakazi mtumwa wa kike, walida. Wa ana a'zilu anha, na mimi namfanyia azli. Wa ana uridu ma yuridu ar-rajul, na mimi nataka wanayoyataka wanaume wenzangu. Wa inal yahuda zaamu, nataka wanayoyataka wanaume. Wa ana uridu ma yuridu ar-rajul, nataka raha. Wa innal yahuda zaamu, na hakika mayahudi wamedai, anna al-maw'udata as-sughra Anna almaw'udata as-sughra al-'azlu, anna almaw'udata as-sughra al-'azlu, kwamba mau'uda, wa idha almaw'udatu su'ilat, mau'uda ni binti aliyeuawa. Mau'uda ni binti, kitoto kichanga cha kike kilichouawa kwa kuwekewa juu yake tani ya mchanga. Maana kimefukuliwa shimo kikatumbukizwa kikamwagiwa vitu. Hichi kifo kinaitwa alwa'd, wa'd, wa'd. Kwa hiyo Mayahudi wamedai anna almau'udata as-sughra al-'azlu, kwamba azli ni kifo kidogo, ni kifo. Basi qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala iko nyuma, huwezi kuchukua tahadhari hiyo. Ndio maana wanasema tahadhari haizuii qadari. Alhadhar la yamna'u alqadar, alhadharu la yamna'u alqadara, hadhari haizuii qadari. Chukua tahadhari, lakini qadari iko pale pale. Na watu wangapi wanafanya haya? Mtu ana mtoto wake labda mchanga, wanakaa vikao na mtu, basi tusizae sasa hivi, haya sawa sawa, tujitahidi tuchunge, haya haya, tutumie majira, haya haya, tutumie si kitu gani. Kuna vitu wanawekewa wanawake huko ndani ya sehemu za siri. Anazaliwa mtoto, kile kidude alichowekewa mama yake akishika mkononi. Wallahi alazim, ishatokea. Kana kama anawaambia kidude chenu hiki hapa. Kwa tahadhari haizuii qadar. Athalithu, hadithi ya tatu, an Jabir, kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari, anna rajulan, ya kwamba bwana mmoja wa kisahaba, ata Rasulullah, alimwendea mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema, inna li jaratan hiya khadimuna wa saniyatuna. Inna li jariyatan, ninaye mimi kijakazi, hiya khadimuna, ndiye khadimu wetu anayetufanyia kazi, wasaniyatuna, na ndiye tunayemtegemea kunywesheleza mashamba yetu mitende na mengineyo, sania. Wa ana atufu alaiha, na mimi humuingilia. Wa ana akrahu an tahmila, na mimi sipendi apatwe ujauzito, apatwe na ujauzito, sitaki azae na mimi, kana kwamba anasema hivyo. Faqal, akasema Rasul, i'zil anha in shi'ta, ukitaka mfanyia azli. I'zil anha in shi'ta, ukitaka mfanyia azli. Fa innahu sayatiha ma qaddara laha, hakika yatamjia aliyokadiriwa, atajiliwa na aliyokadiriwa. Kama kakadiriwa asizae, kwa azli yako hatozaa. Kama kakadiriwa azae, hata ukifanya azli atazaa. Ndio maana maneno haya. Lakini chukua sababu, fanya azli. Lakini hata hiyo azli unaweza ukaifanya. Wanasema lianna alwalad la yatakawanu min jami'i alma, mtoto haumbiki au hatengenezeki eti kupitia maji yote yanayomtoka mwanamme ya manii. La, si kweli, ni kisudude kidogo tu. Falabitha ar-rajulu, ile bwana kakaa katika siku zikapita. Labitha aini makatha, akaishi akabakia katika hali yake hiyo na mke na kijakazi wake huyo, akifanya naye hayo, akifanya azli. Thumma atahu, kisha akamjia, akarudi tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, innal jariyata, Hakika yule kijakazi, qad habilat, amebeba ujauzito. Faqala, akasema Rasuli alayhi salatu wassalam, qad akhbartuka, nilishakupasha habari, annahu sayatiha ma qaddara laha, ya kwamba mwanamke huyo atajiliwa na kile alichokadiriwa. Hiyo ndiyo jaala yake aliyojaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kufanya azli ni jambo linafaa, lakini bora ni nini? Kufanya au kuacha? Masala ya 18 anasema al-Allama al-Albani rahimahullah, al-aula tarku al-azli, lililo bora zaidi ni kuacha kufanya hivyo. Walakin tarkuhu aula, lakini kuacha kwake hilo jambo ni bora zaidi, li umurin, kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Al-awwal, jambo la kwanza, anna fihi idkhala dararin ala al-mar'a, ni kwamba ndani yake kuna kumuingizia madhara mwanamke, yani kuna kumdhuru mwanamke kwenye azli. Kwa nini? Lima fihi min tafwiti ladhatiha, kwa sababu anasema rahimahullah, anna fihi idkhala dararin ala almar'a, ndani yake kuna kumuingizia madhara mwanamke. Lima fihi min tafwiti ladhatiha, kwa sababu ndani yake kuna lima fihi min tafwiti ladhatiha, kwa yale yaliyo ndani yake ambayo ni kumkosesha ladha zake. Fa in wafaqat alayhi, kama atalikubali hilo na akaliafiki, fafihi ma yati, pia ndani yake kuna yafuatayo. Yani jalia kwamba tumekubaliana na mwenzangu, amekubali kwamba mimi nitoe nje, tena katika kipindi ambacho hiki ndio kipindi kigumu kabisa. Yaani wanaofeli wengi, wanaofeli hawafeli kwa sababu nyingine isipokuwa wanapishana na maumbile. Na hata wewe mwanamume pia unaumia. Wewe mwanamume unaumia na wewe mwanamke anaumia. Kwa wale waliooa tukisema haya wanaelewa, wanafahamu. Sababu kadri anapokuwa mtu anakaribia kuwamwaga wale wazungu, ndivyo kadri mwanamke anapokuwa anazidi kumbana na kumkumbatia. Walioa na waliolewa wanafahamu, wengine watakuwa wana gesi na kubunibuni tu kwamba huenda hivi huenda hivi. Sheikh anasema hata kama ataafiki, yani atakubali huyo mwanamke juu ya hilo, fafihi mayati, bado yako mengine ambayo yatakiwa yazingatiwe yajayo. Wa huwa nayo athani, la pili, annahu yufawitu ba'd maqasid nikahi, kwamba hilo hukosanisha au hukosesha baadhi ya makusudio ya ndoa. Yufawit, hukosesha baadhi maqasid nikah, baadhi ya makusudio ya ndoa. Wa huwa takthiru nasli ummati nabiyina sallallahu alaihi wasallam, ambayo takthiru nasli ummati nabiyina, kukithirisha kizazi cha umma wa nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wadhālika qawluhu, na hayo ni ile kauli yake katika hadithi aliposema sallallahu alaihi wasallam, tazawwaju alwaduda alwaluda, oweni wanawake au oweni mwanamke alwalud alwaluda, mwenye mapenzi makubwa. Yani kama kuna mwanamke ana mapenzi, basi wadud ni yule ambaye kwamba tuhibbu zawjaha mahabbatan shadidatan, anampenda mumewe mapenzi makubwa kabisa, anaitwa wadud. Oweni mwanamke huyo, yule ambaye atakuwa hali mpaka mumewe arudi, Yule ambaye kika dakika kadhaa amempigia simu mumewe, uko wapi? Uko wapi dia? Unafanya nini saizi? Hebu nikuone. Na haya yanatofautiana maeneo na maeneo. Kuna mwanamke anaweza akayafanya haya kumfanyia mtu mwingine ambaye hajui kama ni mapenzi haya, yeye akahisi ni kero. Basi mwanamke huyo aelewe kwamba sio kifani chake huyo mwanamume, amedandia treni kwa mbele. Wako na kuna mtu alishamwacha mwanamke eti kisa anamsumbua. Kesi ilifika kwangu mimi. Anambia sasa mimi sifanye kazi zangu. Mara kanipigia simu, chakula chai. Mchana ukifika, vipi mume wangu? Uko wapi? Chakula, sina nini? Mume anaona ni kero hivi. Mimi sifanye kazi zangu sasa. Napokea simu kama operator, muda wote napokea simu tu. Ah, wenzako ndo wamedekezwa hivyo, hao ni mapenzi. Lakini baadaye nikagundua kwamba huyu binti kwao sehemu fulani na huyu mwanamume kwao sehemu fulani. Nikaona hizi ni lugha gongana hizo, siwezi kufahamiana. Kuna wanawake wanadeka, wallahi alazim. Wale wako wapate hawa, alafu wewe sio mtu wa mambo haya. Maana yake wewe ni mjeshi jeshi tu kwenye maisha yako. Mtia kasoro binti ya watu. Dada mmoja mwanafunzi wa maliza dizi miaka hiyo anamshtakia kwa mume wake. Katika anasema asikila anakwenda mimi simuelewi. Sasa ana shida gani? Anazunguka zunguka. Mwisho anambia hayuko romantic. Aha, romantic ni nini? Akanishereheshea. Ah. Kwani huyu ni mtu wa wapi? Mume ni mtu wa wapi? Akanambia sijui. Ah. Nikaona ni vitu viwili tofauti kabisa. Yapo haya. Swaiba wangu yule pale Abu Irfani jana akapiga mara kadhaa mke wake mdogo anampiga piga simu. Kutwa nzima tunatoka hapo, kutoka hapo darasa hivi. Natoka darasa la shekhe kidogo bana, uko wapi sasa hivi? Tumepata pancha. Amchukua video kamera, am video amuonyesha. Wallahi alazim. Na huyo mtu aliyemuoa sio binti, ni mtu mkubwa, lakini bado ana mambo yale ya kitoto. Ndo mahaba haya tunayozungumzia sisi. Sasa mwingine kwake inakuwa ni kero. Tazawwaju alwaduda alwaluda, oweni mwanamke mwenye mapenzi sana, mzaaji sana, alwalud. Fa inni mukathirun bikum alumama, mimi nitajifakharisha kupitia nyinyi kwa wingi wa watu, mtajifaharisha kwa nyumati nyingine, alumama, kwa nyumati nyingine. Mtajifahari juu ya umma wa Nuh kwamba hawanipati, mtajifahari juu ya umma wa Musa kwamba hawanipati, kwa wingi wa wafuasi. Na wingi wa wafuasi ni wingi wa khairat za mwenye wafuasi hao, sababu nabii atalipwa kila jema alifanyalo mfuasi wake, na hakuna ambao watakuwa wamewazidi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika idadi. Nusu ya watu wa peponi ni umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliobakia utagawa kwa mitume wengine na manabii wengine. Kwa wingi baada ya Mtume Muhammad sallam, kisha ufuata umma wa Musa, kama ilivyokuja ile hadithi.